Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo nimekuandalia makala maalum ambayo inamuhusu Tiger Woods baada ya msoto. Kuna muda kwenye maisha unaweza ukajikuta katika wakati mgumu kiasi kwamba ukahisi dunia yote imekutenga au umeibeba wewe. Usipokuwa makini au ukakosa watu sahihi wa kukuongoza, ni vigumu sana kurejea kwenye mstari. Mwanzoni mwa miaka ya 1990, mchezaji wa golf na mzungumzia Tiger Woods aliibuka na kuwa star mkubwa katika mchezo huo. Katika viwango vya ubora wa mchezo huo alikuwa ni namba 1 wa muda wote. Kufanya kwake vibaya ilikuwa ni kushika nafasi ya pili. Hiyo ilidumu hadi miaka ya 2000 ambapo aliteleza na kuanguka kiuwezo uwanjani. Akashika nafasi ya 23 kwa ubora. Baada ya muda akarejea nafasi yake na mwishowe mwaka 2008 akafanikiwa kutoa taji la US Open. Tangu hapo maisha yake ya uwanjani yaliyumba kwa kiwango cha juu. Akapoteza ubora kiasi kwamba hata kwenye wachezaji 100 bora duniani hakuwemo. Kuna wakati alishika nafasi zaidi ya 1000 kwa ubora. Ilisikitisha. Lakini anguko lake hilo pia lilienda sambamba na mvurugano wa maisha yake binafsi. Tiger alikamatwa kwa kuendesha gari huku akiwa amelewa, akatalikiana na aliyekuwa mkewe Elin Nordegren uwanjani, nako akawa mtu wa kuchemka tu, pombe na yeye, yeye na pombe, ndiyo ikawa maisha yake. Dunia ikamzidi uzito, kila alipojaribu kurejea uwanjani ilishindikana. Wakati ambapo kila mtu wa mchezo wa gofu ameshaona Tiger ni mtu aliyepoteza dira, zikiwa zimepita siku 3955 tangu alipotoa taji lake kubwa la gofu, hatimaye wiki hii amerejea kwenye vichwa vya habari baada ya kubeba taji lake la The Masters 2019. Nazungumzia Green Jacket. Tangu alipotoa US Open kuna wachezaji 31 walibeba mataji makubwa ya mchezo huo, lakini kwa Tiger kila kitu kilikuwa na gundu alipojaribu kuingia uwanjani. Ushindi wake wa wiki hii sasa umerejesha tabasamu kwa Woods. Dunia yote sasa imeanza kumtazama kwa uzuri na kukumbuka enzi zake alivyokuwa star wa ukweli, huku akiingiza mabilioni ya fedha kupitia umaarufu wake. Mbali na kushindwa kufanya vizuri hapo kati, pia aliandamwa na majeraha ya mara kwa mara, lakini taji la wiki hii limewafanya watu wasahau yote na kumpongeza kwa kubeba taji lake la 15 kubwa na la 5 katika michuano ya Green Jacket. Alichobahatika ni kuwa licha ya kupoteza umaarufu na kuyumba uwanjani, bado utajiri wake haukuyumba kiwango cha juu. Inaelezwa kuwa kwa sasa utajiri wake ni dola milioni 800, sawasawa na shilingi bilioni 1.8. Hadi sasa Woods anaendelea kuishi katika mjengo wake wa kifahari uliopo Florida ambao thamani yake ni pound milioni 41, sawasawa na shilingi bilioni 124. Mjengo huo ambao unaweza kuita ni kasri ya kifahari una viwanja vinne vya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa golf, una bwawa la kuogelea lenye urefu wa futi 100. Eneo la nyuma pia kuna uwanja wa kuchezea kikapu na uwanja wa tennis na kuna handaki 6. Kwa sasa angalau Woods anaweza kuwa na tabasamu anapokuwa kwenye kasri lake hilo akiwa na mpenzi wake Erica Herman mwenye umri wa miaka 33. Yupo na mpenzi wake huyo ambaye anamfariji baada ya kutalikiana na mkewe mwaka 2010. Mjengo wake huo pia una jimu ya kisasa, ukumbi wa habari, lifti, ukumbi wa sinema, nyumba maalum ya wageni, ukumbi wa kuegesha magari na sehemu maalum ya kuegesha boti zake. Kutokana na ushindi aliopata Woods, anatarajiwa kupewa tuzo maalum ya rais kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Hayo ndo maisha ya Tiger Woods baada ya msoto, furaha kwake imerejea. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba.
M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.